Hii ni Mtoro TV.
Kwanza natanguliza niombe radhi kwa yeyote ambaye mjadala huu unaweza kumgusa, lakini mimi binafsi kuna vitu nina utata navyo, sitamani kuviamini, lakini iwapo nitathibitishiwa ndio hivyo basi nitaamini. Kwanza, maelezo niliyotoa, sitaki kuamini kwamba huyu kiongozi wa dini ni mchache wa akili kiasi kwamba ameshindwa kunielewa. Akili yangu inakataa kukubali hilo. Kwa mtu kama kiongozi, dhamana alizopewa, elimu alionayo, sitaki kuamini kwamba hakunielewa. Naomba nirejee katika Kiswahili chepesi sana. Nilizungumza hivi: sisi katika macho ya kawaida tunaweza kudhani kwenda kuombewa na shehe, yule shehe ndiyo yupo karibu na Mungu, wakati kumbe kuna mashehe wengine hata Mungu hana habari nao kwa sababu ya matendo yao machafu. Na kuna watu wanadhani kwamba akienda kuombewa na mchungaji, yule mchungaji ndio yupo karibu sana na Mungu, wakati inawezekana kuna wachungaji wengine kwa maovu na machafu yao wameshakuwa chukizo kwa Mwenyezi Mungu na hata usoni hawatazami tena. Turudie hapo hapo kwanza. Huyu shehe anataka awaambie Watanzania kwamba mashehe wote wa Tanzania ni wasafi. Anataka awaambie Watanzania kwamba wachungaji wote wa Tanzania ni wasafi. Katika wakati wa Nabii Ibrahimu alayhi salam palikuwepo na wachafu ndani ya wasafi. Wakati wa Nabii Lutu alayhi salam walikuwepo wachafu ndani ya wasafi na mkewe alikuwa mchafu. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam walikuwepo wasafi na wachafu ndani. Wakati wa Nabii Isa alayhi salam walikuwepo wasafi na wachafu ndani, na wengine wakamsaliti na wengine wakamkana. Wakati wa Nabii yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwepo na wasafi na kulikuwepo na wachafu ndani, na ilikuwa haijafika akhiri zamani. Leo tupo katika akhiri zamani. Anataka auaminishe umma kwamba mashehe wote tunaowaona kuwa ni mashehe ni wasafi sana asilimia 100, na wachungaji wote tunaoona sisi ni wachungaji kwa macho yetu ya kawaida ni wasafi sana asilimia 100. Sitaki kuamini kwamba akili yake inaamini hilo, lakini sitaki kuamini kwamba anataka awaaminishe Watanzania hivyo. Sasa ngoja niliweke vizuri. Kuna watu ambao kwa macho yetu sisi wa binadamu ya kawaida tunawaona katika wajihi, tunaamini ni wacha Mungu na ni viongozi wazuri wa kidini, wakati ni wachafu, ni wachafu na wana machafu mengi ambayo dunia inayajua. Leo hii tunapozungumza, tunao viongozi ambao kwa sura ya nje wanaonekana ni mashehe, kwa sura ya nje wanaonekana ni wachungaji, lakini ndani yao ni wachoyo, ndani yao ni wasengenyi, ndani yao ni wazinzi, ndani yao wana ushenzi na ulafi na kila aina ya matakataka. Na kwa bahati mbaya wako viongozi ambao wanayafanya haya ndani ya ofisi za nyadhifa zao. Tumeshuhudia viongozi wa Kiislamu ambao wameendewa na wanawake kwa ajili ya kuomba ushauri dhidi ya ndoa zao, na hao viongozi wakawatia dola 100, 200, 300 mkononi kuomba namba ya simu na kuanza kuwatongoza. Na ushahidi ninao tena mwingi, na nikisema ni umwage itakuwa ni fedheha. Wakati mwingine tunakaa kimya kufunika kombe ili mwanaharamu apite. Lakini viongozi hawa wako na ushahidi tunao, na akitaka ni umwage aseme su. Najua itakuwa fedheha si kwake, si kwa aliyetenda, lakini itakuwa ni fedheha kwa Waislamu wote. Ndio maana huwa tunakaa kimya, hatuongei. Lakini ninachotaka nimkumbushe tu ni kwamba anajua ndani ya wale ambao macho yetu yanadhani ni viongozi wasafi, wamo ambao sio wasafi. Kwenye kundi la mamba na kenge wamo.
Tunajua zipo kesi nyingi za wachungaji ambao wamewapa wake za watu mimba, na kesi zimekwenda mpaka mahakamani, zimetembea hadi kwenye vyombo vya habari, na wengine walikataa hata kupima DNA kuthibitisha kama wale watoto kweli ni wakwao au sio wakwao. Hiyo ni moja. Zipo kesi za namna hiyo nyingi sana za watu ambao ndani ya macho ya kawaida tunawaona ni viongozi wema na wasafi, lakini nyuma ya migongo yao ni wachafu kuliko hata wale tunaodhani ni wachafu. Sitaki kuamini kwamba huyu kiongozi halijui hili. Sitaki kuamini kwamba pale alipo akili yake inamtuma wale wote tunawaona sisi kwa macho ya kawaida ni wasafi, basi ni wasafi kweli wote 100 kwa 100, na wale tunaodhani ni wachafu ni wachafu wote asilimia 100 kwa 100. Sitaki kuamini kama kiongozi mkubwa kama huyo anaamini hivyo. Lakini kama atakuwa hakunielewa, naomba nimueleweshe kwa lugha nyingine nyepesi sana, nyepesi sana. Yeye ni Muislamu na amesoma. Anajua watu waliotabiriwa pepo na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengi waliotabiriwa pepo ni wale waliokuwa hawadhaniwi, waliotazamwa katika macho ya kwamba ni watu wa kawaida, lakini ndio hao mtume aliyowatabiria kwenda peponi. Sitaki kuamini kwamba hata hili halijui. Kuna masahaba ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa nao Bennett, alafu akawatabiria pepo watu wengine ambao hawakuwa ndani ya wale masahaba zake waliokuwa wanashinda naye asubuhi na jioni. Sitaki kuamini kwamba huyu shekhe halijui hili. Lakini naomba nimsaidie na kwa lugha nyepesi tu kwamba Watanzania sio wajinga. Watanzania wanajua wanayofanyiwa, wanayaona. Mashehe wasafi Mwenyezi Mungu awalipe, wapo. Wacha Mungu walionyoka mashallah wapo, na Watanzania wanawajua. Na mashehe wachafu, wazinzi, wanaingilia wanawake za watu kinyume cha maumbile, wapo, na Watanzania wanajua, na ushahidi wa Tanzania wanao. Wakati mwingine wanauficha na kuustiri kwa ajili tu ya kukataa fedheha. Kwa bahati mbaya hata mimi ushahidi nao, na nao mwingi kweli kweli. Ushahidi wa baadhi ya wale tunaodhani ni wasafi kumbe ni wachafu ninao mwingi kweli kweli. Kwa hiyo mara nyingine kabla hujagusa hoja za watu wengine, elewa kuna watu wengine wana hoja nyingi zaidi na wana ushahidi mkubwa kuliko unavyoweza kuufikiria wewe. Lakini turejee kwenye hoja zenyewe basi. Hebu tuangalie mashiko yakoje. Viongozi wa dini wote ni wasafi. Wote ni wasafi. Ndivyo unavyotaka kuwadanganya Watanzania. Nitasimama kwenye kauli niliyoiona kwamba wapo viongozi wa Kiislamu wasafi mashallah, Mwenyezi Mungu awalipe kheri duniani na akhera, ambao kweli wamenyooka na wamesimama katika mstari wa Mwenyezi Mungu, wapo wengi. Lakini wapo viongozi wa Kiislamu wachache ambao ni wachafu, ni wazinzi, ni watenda dhambi, ni waovu na wana madhambi mengi mengi mengi, hadi Mwenyezi Mungu hana hata hamu ya kuwatazama usoni, japokuwa sisi kwa macho ya kibinadamu tunadhani ni wasafi. Wapo. Wapo viongozi wa Kikristo wasafi mashallah, Mwenyezi Mungu awalipe kheri duniani na kesho akhera. Wapo wasafi walionyooka, waliosimama katika mstari, wapo. Lakini wapo wachache ambao nao pia ni washenzi, ni wazinzi, ni waharibifu, ni watenda dhambi, na Mwenyezi Mungu hana hata mahala pa kuwatazama usoni. Hao pia wapo, na kwa bahati mbaya Watanzania ushahidi wanao, kwa sababu wanaishi nao mitaani kwao, wanaona matendo yao, hawana pa kusemea, na wakati mwingine wanawastiri kwa sababu wanawaheshimu. Kwa hiyo kama umepinga hoja hiyo ya kwamba kuna viongozi wa Kiislamu ambao si wasafi na kuna viongozi wa Kikristo ambao si wasafi, hebu jichunguze vizuri, isije kuwa na wewe kuna kundi upo halafu unahisi umeguswa.
Naomba radhi na nilitangulia kuomba radhi, naweza kushindwa kustahimilia nikatumia lugha kali kidogo, kwa sababu mimi anapoguswa Mwenyezi Mungu na watu wanapoleta unafiki mbele ya kumtii Mwenyezi Mungu huwa naumia kidogo, na wakati mwingine tempa inapanda, alafu ninashindwa kujicontrol, lakini nitajitahidi kwa kadri nitakavyoweza. Hoja ya kusema wamedhalilishwa viongozi wa dini na wa Kiislamu na Kikristo, hiyo hoja umeizungumza wewe na wewe ndio uliowadhalilisha. Lakini msingi wa maelezo niliyoyasikia mimi ni kwamba wapo baadhi ambao wana machafu na wapo kweli, na ushahidi ninao, na ukitaka nikuoneshe na mbia nikuletee ushahidi. Kwa hiyo kwa maneno mengine nisingetamani kuona umeongea kitu kama hicho, lakini kwa sababu mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake na wewe uliteleza, tufanye yamepita. Ila Watanzania natamani waendelee kuamini kwamba ukweli utasimama. Viongozi wasafi wapo na wachache wachafu wapo, katika Waislamu wapo, katika Wakristo wapo. Shekhe wangu, umependa ndio hivyo hivyo, hujapenda ndio hivyo hivyo, kwenye kundi la mamba na kenge wamo. Lakini hoja ya pili ni hii ya kusema kwamba umesikia eti Muislamu akiombewa dua na Mkristo ni vibaya na Mkristo akiombewa dua na Muislamu ni vibaya. Mimi naomba niulize tu katika lugha ya kawaida, wala si ya kisomi sana. Nimesha kushuhudia ukiombea dua watu ambao si Waislamu kwa jicho langu. Nimeshaalikwa na wewe kwenye shughuli mbalimbali, na wewe ukiwa ni msemaji, na ukaombea dua wote tuliokuwa pale, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Nataka nikuulize, pale ulikuwa unatenda dhambi kwa sababu ulikuwa unaombea wasiokuwa Waislamu pia? Lakini ninafahamu na Watanzania wanafahamu viongozi wengi wa kidini ya Kiislamu, mashehe na maulama wengine wana ofisi zao, vilinge vyao vya kuombea watu dua, na wanaombea Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa nataka nijue unawaambia nini Watanzania kwamba sisi Waislamu tukiwaombea Wakristo ni sawa, ila Wakristo wakituombea Waislamu si sawa, na unazungumza hili kwenye hadhara, dunia nzima isikie. Halafu bahati mbaya sana, hawa Wakristo umewaita makafiri. Naudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu mwenyewe amewaita Wakristo, innal yahuda wan nasara, innal yahuda wan nasara fa innal nasara, anawaita manaswara kwenye aya chungu mzima ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyeshusha Qur'ani anawaita Wakristo kama Wakristo. Wewe leo unawaita Wakristo makafiri. Napata mashaka kidogo, hawa waliokupatia uongozi wa amani walitumia vigezo gani? Kama unaweza kusimama mbele ya hadhara ukawaita Wakristo wote wa Tanzania kwamba ni makafiri kwa sababu ulitumia mfano wa aya inayoita makafiri, wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe kawaita manaswara, wewe unawaita makafiri. Nadhani sitaki kuamini kwamba hujui. Mimi nafikiri uliteleza.
Hii ni Mtoro TV.